Uzuri raha ya picha ya kuchora waga ina faida mojawapo ni kwamba inadumu kwa muda mrefu.
E bana, mambo vipi? Natumaini uko poa hapo ulipo. Leo tupo hapa Mwanza Rock City la Cairo Hotel, na hapa nipo na mshiriki mmoja wa Bongo Star Search maridadi sana ambaye ana kipaji cha kipekee. Huyu ni mshiriki namba 337 na yeye ameshiriki kama mchoraji. Na mambo vipi?
I say fresh.
Sewe bwana noma.
Sure.
Chora uso wa mtu mpaka utokee hivi ulivyo. Hebu tuambie kidogo, huwa unafanyaje?
Yeah, actually it's the long process, ila nitaielezea kwa ufupi. Kuna uchoraji na mara mbili. I mean live sketch na portrait hizi ambayo unakuwa unaangalia picha kwenye simu alafu na represent kwenye karatasi. Kwenye picha za portrait za kucopy kwenye simu waga naandaa sketch kwanza, then after naandaa na unga wangu wa charcoal au graphite na naanza kuchora na sikuwa nazingatia highlights. Kwa sehemu inakuwa ni black, nyingine ni white, kwa hiyo nakuwa naangalia vitu kama hivyo, ndio inakuja kutoka kitu kama hichi ambacho ina sometimes tunaweza tukaita zaidi ya 3D.
Watu huwa ni wapenzi sana wa 3D, yani mtu ukimwambia kwamba habari za picha za kuchora na nini hakuelewi. Cameraman, naomba uzoom hii picha vizuri sana. Ukiangalia hii picha ni nzuri sana. Kwa mimi nayeona hapa naona ni nzuri kuliko hata picha ya 3D. Kwa hiyo hebu toa kauli ya ushawishi kwa shawishi watu kutumia picha za hivi.
Naona kama hii hapa na miaka na miaka, hata miaka 100 bado iko hivi hivi, ila ile picha ya kunalia inayopita kwenye mashine baada ya miezi 6 au miaka 2 inakuwa imeshaanza kupauka.
Kwa hiyo hichi kipaji unaenda kukipresent pale mbele ya Madam Rita, Master J, Salama Jabiri akiwemo na mtaalamu Koi Mzungu. Tujue tu kidogo majibu aliyokupatia.
Actually, kabla sija present chochote, kufunua tu hivi wakawa wameshasema wewe una kitu.
Wakawonder like wow.
Nilikuwa waamini mpaka nilipokuwa nimeonyesha hii picha ya nanili, hii picha ya tembo ambayo iko kwenye process. Hapa inakuwa the final process ya imekamilika.
Unavyomuona huyu ni Walter Chilambo amechorwa kabisa hapa, na unaambiwa hii picha inakaa zaidi ya miaka, haichakai, haipauki. Kwa hiyo mdau unaoangalia, ukitaka picha ya nyumbani kwako nzuri kama hii, nitaweka contact hapo chini za kijana wetu huyu Coolbet. Swali langu la mwisho kabisa, picha kama hii unatumia muda gani kuichora?
Inalingana na ukubwa wa picha alafu na ubunifu unaotaka kuweka kwenye picha. Kuna picha inaweza ikanichukua hata mwezi na nipo naichora. Kuna picha inaweza ikanichukua siku 2. Naona kwa mfano kama hii picha ya Magufuli haikuwa hii, haikuwa hivi. Hizi ni nanili, ni ubunifu, nilijaribu kama tunaita innovation, ni innovate. Ni vitu ambavyo alikuwa anafikiria baba yetu kufanya, ila alikuwa ameshafanya. So ikabidi nifanye kitu ambacho cha kipekee. That's why kaleta mchoro kama huu.
Nazidi kukusisitiza wewe kijana mwenye kipaji chako, usiache kufika Bongo Star Search. Pengine nao una kipaji kama cha Coolbet, lakini nakusisitiza creativity ni kitu cha muhimu sana. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Vanessa Godwin Simba, nikiwa pamoja na mchoraji maarufu sana hapa Mwanza, Cool Arts. Asante sana.
Asante.